الله الرحمن الرحيم. حمدا لله تجلى بذاته كل جليل وتجلى بصفات جل جلاله كل جميل وأشرقت بنوره الكائنات وأظهر بقدرته على عالم المادة والمجردات وأفضل تحية وصلاة على خير خلق الله المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين الذي سمي في السماوات العلى بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم محمد وفي الأراضين بأبي القاسم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mimi ni mtu wa falsafa sana, kwa hivyo ninaweza nikazungumza hapa kati mkawa hamnielewi mwanzo, lakini mbele mtanielewa. Qaumun idha sharra abda najidhihi lahum taru ilayhi zarafatin wa wujudana. Kabla ya kubi'thati nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa kuna watu. Hao watu sifa yao ilikuwa ni hii: pindi shari inapokuwa imekenua magego, wanafalsafa wanatumia magego, inapokuwa shari imedhihiri au wenzao wamepatwa na matatizo, taru ilaihi, wanailukia, wanaivaa ile shari kwa ajili ya wenzao. Tena wanaivaa kwa moja ya njia mbili. Wanaweza wakaivaa kwa vipando, kwa maana kwa kupigana vita, kwa kutumia mafarasi au kwa miguu. Mnivumilie, mtanielewa baadaye. Lakini sifa nyingine watu hawa ambao walikuwa nayo, la yasaluna akhahum hina yandibuhum fi naibati ala ma qala burhana. Ndugu yao ikitokea akapiga mayowe, jamani, wananiua huku, wananipiga huku, wao wakifika wanatembeza kichapo tu kwa wale wanaomuonea ndugu yao bila kuuliza mmempigia huyu kwa kosa gani. Wao walikuwa hawaulizi. Anapofika ndugu yao akapiga mayowe akawaita ili waje wamsaidie, wao watakapofika pale ni kichapo kwenda mbele. Sifa zao mbili hizo. Lakini hawa shiaru yao, kauli mbiu yao, nasema kabla bi'thati nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla mtume hajapewa utume, walikuwa na kauli mbiu ambayo ilikuwa inasema unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru nduguyo hali ya kuwa amedhulumu au amedhulumiwa. Nataka niwarudishe. Kuna watu wanadhani kwamba hiki kipande kimeasisiwa na Mtume Muhammad, na watoa hilo. Hiki kipande hakijaasisiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekuta shiari hii kwa hao watu, ndiyo ilikuwa sera yao, culture yao, utamaduni wao. Wao walikuwa sera yao unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru nduguyo amedhulumu mnusuru, amedhulumiwa mnusuru, mengine atapata baadaye. Ndiyo siku moja bwana mmoja anaitwa Duraid bin Simma, katika kujifaharisha yeye alisema hivi: wa hal ana illa min aziya illa min qabilati, Sikuwa mimi isipokuwa mimi ninadili na kabila langu. In ghawat ghawaitu, kabila langu likipotea na mimi napotea, na kwenda chaka na kwenda polini. Wa in hadati kabilati hadaitu, lakini kabila langu likiongoka na mimi naongoka. Huyu alikuwa anaitwa Duraidu Mnisimma. Kwa nini nimeleta na kuwazungumzia watu hawa? Kwanza kumbukeni watu hawa kipindi hicho wanasema maneno haya, wameshikamana na maneno haya katika asri jahilia, hawakuwa Waislamu, lakini wao walikuwa na misimamo yao. Msimamo wao ilikuwa ni kusaidiana, msimamo wao ilikuwa ni umoja kwa yoyote, kwa ndugu yake, kwa kabila lake, wao walikuwa wapo pamoja. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletwa na akapewa utume, akakuta kipande hicho cha shiari, unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, akasema hiki kipande kinawahusu Waislamu hiki, akakichukua akakiingiza katika dini. Ndugu zangu, unwan ni kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi kama nilivyosema, nazungumza kifalsafa zaidi. Mambo ya sharia ameshazungumza Sheikh Singa. Sheikh Singa ameshazungumza na watu wameshazungumza, wameshauliza maswali na amejibiwa. Kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena nadhani kama mngekuwa na vitu mngenoti, ni falsafa iliyojengwa katika vipengele vitatu. Kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni falsafa iliyojengwa katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni alwihda, umoja. Kipengele cha pili al-akhlaqu, maadili. Sheikh Singa aligusa kidogo akapita pale. Kipengele cha tatu al-amnu, amani na usalama. Unapozungumzia kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima uwe na falsafa hizi tatu. Watu wanahitajika kuanzia hivi sasa warudi katika umoja. Watu wanahitajika kuanzia hivi sasa Waislamu wawe na maadili, warudi katika maadili mema. Watu wanahitajika kuanzia hivi sasa mpaka Ramadhani na kuendelea, Waislamu watengeneze dira kuchunga amani na usalama. Hivi ndizo vipengele vitatu. Al-akhlaqu, Sheikh Singa amepita. Al-amnu haijazungumzwa na mimi siwezi kuzungumza kutokana na muda mchache. Mimi nitagusa kipengele kimoja tu kinachoitwa al-wihda. Hii wihda hii nitaiweka katika unwani inayofuatayo, alwihdatu lilmuslimina, umoja kwa Waislamu. Nukta zangu zitakuwa tatu, lakini nitazichukua kwa uchache uchache. Nukta ya kwanza, nini maana ya wihda? Nukta ya pili, faida ya wihda. Nukta ya tatu, khuturatun an faqdi alwihda, hatari ya watu kukosa umoja. Tunaposema wihda lilmuslimin, kwa Waislamu, wihda ni neno la Kiarabu ambalo linatokana na kitu kinachoitwa masdari. Watu wa lugha wanajua masdari, masdar thulathiyu, ambayo hii masdar thulathiyu inatokana na fi'lu thulathi, kitendo chenye herufi tatu ambacho ni wahada yahidu, masdari yake ni alwihda. Ismu fa'ilu utaileta katika kitu kinachoitwa wahidun. Hii ndio wihda. Lakini wihda ina maana ya alqalil, kitu kichache. Wihda vile vile ina maana infiradu nafsi wa yaishu fi halatin wahida, mtu akaamua kujitenga na akaishi peke yake. Hiyo ina maana ya wihda. Lakini wihda ni ile hali ya infiradu minan nasi wal ashya, ni watu matahada, watu wakaungana kwa pamoja, wakaunganisha nguvu zao Kwa pamoja, lakini hata vitu wewe ukavichukua ukaviweka kwa pamoja, hii tunaita alwahida, umoja. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilingania katika awamu mbili. Awamu ya kwanza Maka kwa miaka 13, awamu ya pili Madina kwa miaka 10. Tusichukue hii miaka 13 ya tauhidi. Mimi nataka twende moja kwa moja katika hijratun Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina. Mtume anafika Madina, alifanya vitu vifuatavyo. Kwanza, alijenga msikiti. Pili, akapewa dondoo, akapewa taarifa kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa Madina kuna wazawa ambao wana uhasama wa muda mrefu sana. Tena akatajua kabisa, akaambiwa hao wazawa wanaitwa Al-Ausi wal-Khazraji. Hawa wazawa walipandikizwa fitina na wageni wao ambao waliwakaribisha pale Madina, ambao ni makabila matatu. Kabila la kwanza lilikuwa linaitwa Banu Qainuqa, kabila la pili lilikuwa linaitwa Banu Nadhir, kabila la tatu lilikuwa linaitwa la yusallianna ahada minkum illa fi Bani Quraidha. Hawa ni wageni, na siku zote Mayahudi wanapokuwa sehemu wanakuwa na fujo. Hawa wamekaribishwa Madina, lakini walichofanya ili wapate nguvu, wakatengeneza fitna, uhasama na hayama wazawa wa makabila mawili Aus wal Khazraj. Lakini hawa Aus wal Khazraj wakaingia katika mkumbo huo, wenyewe kwa wenyewe wakawa wanapigana vita na wana uhasama wa hali ya juu. Mtume akaambiwa, ili uwe na amani katika Maka uchukue kwa dhamana. Dhamana yako ni uaminifu. Leo dhamana yetu sisi ni nini, masheikh? Unatoka kitu, unataka kitu alafu una pesa, dhamana yako ni nini? Utaambiwa lete hati ya nyumba, lete gari, lete hili. Abdurrahman ibn Auf, dhamana yako ni uaminifu wako, anakuuzia. Ametoka Maka na Mtume Muhammad, amefika Madina, ameacha kila kitu, amekwenda kule hali ya kuwa ufukara na maskini wa kutupwa. Alichofanya nini Mtume Muhammad? Akha baina Abdurrahman ibn Auf wa Said ibn Rabia. Mtume alivyomwona akamwonea huruma, akamwita tajiri wa Madina ambaye alikuwa anaitwa Saad ibn Rabia, akamwambia Saad ibn Rabia, hebu mtazame ndugu yako huyu muhajiri, ameacha kila kitu. Angalia, watu wanatengeneza umoja, Mtume anatengeneza umoja, na umoja ukateki place katika nyoyo za Waislamu. Saad ibn Rabia alimwambia maneno yafuatayo mwenzake, akamwambia ana la aktharu malan fil Madina, mimi ni tajiri, nina mali nyingi sana katika mji wa Madina. Aqsimu mali qismaini, nagawa mali yangu vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza laka, nakupa. Kigawanyo cha pili mimi nitabaki nacho mwenyewe. Lakini hakuridhika hilo Saad ibn Rabia. Alivyoona mwenzake amekaa kimya, akamuongeza na la pili, akamwambia wa inni liya mraatani, mimi nina wake wawili. Undur ajabahuma laka, katika wake wangu hawa wawili mtazame ambaye wamuona amependeza kwako, ni mzuri zaidi, mimi namuacha. Eda ikiisha, ili zigo chukua wewe uoe. Umoja jinsi ulivyotengenezwa na Mtume Muhammad. Hapo Abdurrahman ikabidi ajibu, akamwambia barakallahu laka fi malika wa ahlika, Mungu akubariki wewe, mali yako na wake zako. Wewe kama mimi, fursa hii ungeitumiaje Sheikh? Sheikh, mtu anakwambia mali yangu na yote chukua nusu, mke wangu mtazame aliyekwenda shule, unayemuona mzuri, mimi namwacha. Wewe ungeitumiaje? Lazima ungeitumia shekhe. Na Waarabu si unajua jinsi walivyo, usingeacha bahati kama hiyo. Mtu anakupa utajiri alafu uache. Lakini watu Ambao wamejengwa kiumoja na wakawa na uchamungu, anamwambia barakallahu laka fi malika wa ahlika. Hawa ndio ambao walijengwa kiumoja na wakaujua umoja baada ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tashabuhu bilkirami fa inna tashabuha bilkirami kiramu. Sisi basi tu, hebu tujifananishe na watu hao, hebu tuchukue na mambo mazuri yao, kwa sababu kujifananisha na watu wakarimu na watu wazuri, na wewe unakuwa mtukufu. Huu ni umoja ambao anautengeneza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wahitajika hivi sasa. Turudi katika umoja ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia hivi sasa ndani ya Ramadhan pamoja na miaka mingine. Faida za umoja. Faida za umoja. Nini faida za umoja? Umoja tunapata faida gani tukiwa wamoja? Faida za umoja, kwanza, watu wanahurumiana na kupendana. Watu wakiwa pamoja watahurumiana, watu wakiwa wamoja watapendana, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar. Mfano wa Waislamu, mfano wa waumini katika umoja wao, katika kuhurumiana kwao na kupendana kwao ni sawa sawa na kiungo kimoja ambacho kidole tu hiki kikishtaki maumivu, mwili mzima utaita, mwili mzima utaita. Kwa hivyo watu kuwa pamoja wanatengeza kuhurumiana, watu kuwa pamoja inawasaidia kupendana. Lakini faida ya pili, watu wanakuwa na imani. Ndugu zangu, maswahaba wa Mtume Muhammad ambao walitoa miili yao wakafa kwa ajili ya kumkinga Mtume Muhammad katika ghazwatu Uhudi, wale walitengenezwa na umoja. Umoja ndiyo ukazaa imani. Waliweka ngazi, mishare inarushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wameweka kinga, maswahaba wanakufa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Nazaa Abu Ubaida ibn al-Jarrah ihda al-hilqataini fi jabhati Rasulillah sallallahu alayhi wasallama fasaqatat thaniyatuhu. Hii ni imani kubwa iliyotengenezwa na umoja. Abu Ubaida aling'oa mshale ambao uliingia katika paji la Mtume Muhammad, aling'oa kwa meno, sio kwa kutumia mikono, kwa meno yake. Mshale umemwingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Ubaida anauvuta kwa meno mpaka meno yake yakang'oka ya mbele. Umoja uliotengeneza imani. Hapo walikufa maswahaba wengi, na kilichofanya mpaka maswahaba wafe kwa sababu gani? Walitoka katika umoja, wakaiangalia dunia, imani yao ikawa chini. Allah akawapa mtihani huu. Allah anasadikisha katika sura Al-Imran, walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahassunahum biidhnihi hatta idha fashiltum, mlipozembea, watanaza'tum fil amri, na nyinyi mkagombana katika suala la dunia, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kati yenu walikuwa wanaitaka dunia na kati yenu walikuwa wanaitaka akhera. Hapa walizembea, umoja ukaondoka, wakaitazama dunia, Allah akawapa mitihani. Kwa hivyo falsafa ya umoja au faida yake, mtu mkiwa wamoja ni lazima imani itakuwa thabiti, Itakuwa imesimama kiukamilifu. Bila hivyo tunaongopeana, bila hivyo tunaongopeana. Lakini tuangalie khuturatun an faqdil alwahda, hatari ya watu kukosa umoja. Hawa watu wakiwa hawapo pamoja watapata hatari gani? Shemadadi, kama hatupo pamoja, na ndio tulivyo hivyo hivi sasa Waislamu hatupo pamoja, tuongopeana, tunasema sisi wamoja, sisi wamoja. Hakuna, tuongopeana, tuongopeana. Lazima tuambiane ukweli hapa, lazima tuambiane ukweli. Waislamu hatupo pamoja. Ukisikia wanasema Waislamu tuko pamoja, ni wachache, lakini muudhamuna tuongopeana. Hatari ya kukosa umoja ni nini? Ni lazima tutatawaliwa na mataifa yasiyokuwa na dini. Ni lazima tutatawaliwa na mataifa, nchi, watu ambao hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo lipo, na hili alilitabiri Mtume Muhammad. Mtume alishalizungumza katika hadithi ambayo ameipokea maula wake, mtumishi wake, khadimu wake ambaye anaitwa Thauban. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaita maswahaba akawaambia, kaeni hapo. Akawaambia maneno yafuatayo. Aliwaambia, yushiku antadaa lakumul umamu kama tadaa al-aklatu fi qasa'atiha, zinakaribia zama ambazo nyinyi mtatawaliwa na mataifa yasiyomjua Allah kama vile watu wanavyotawala sahani ya chakula, walinavyoizingira sahani ya chakula. Kidume kimoja yasemwa alikuwa Hudhaifa ibn al-Yaman, akauliza, amin qillatuna ya Rasulullah, hivi kipindi hicho unachosema Mtume ambacho mataifa yasiyomjua Allah yatawatawala Waislamu, sisi tutakuwa wachache ya umaidhin? Mtume akamwambia, akawaambia, la bal antum kathirun, nyinyi mtakuwa wengi, walakin ghuthaa ka ghuthai saili, lakini mtakuwa kama mapovu pia ya bahari, hayawezi kusaidia chochote. Mko wengi lakini hamsaidiani, majungu, fitina, hasadi, hizi ndizo zimetawala katika mioyo ya Waislamu. Hizi ndizo zimetawala katika mioyo ya Waislamu. Nakwambieni Sheikh Madadi, nakupa mfano mmoja. Unaweza ukafanya kheri kwa mtu, tumefahamiana eh? Ukamchukua mtu, ukamchukua ndugu yako Muislamu, ukamwambia kaa hapa na wewe upate ugali, kaa hapa msikitini kwangu na wewe mambo yaende. Shekhe, baada ya miaka mitatu utakuja kusikia fitina imeanza pale msikitini kwako. Nadhani kipindi cha nyuma ulikuwa unaona. Na fitina hiyo ukianza kuipelemba pelemba na kuitafiti, unakuja kukuta yule ambaye uliyemkaribisha pale ndio anakufanyia. Hii ndiyo ilivyo kwa Waislamu. Hii ndiyo ilivyo kwa Waislamu. Nawakumbusha kwa mwanafalsafa mmoja wa Kiislamu ambaye alikuwa anaitwa Zuhair bin Rabia bin Rabah. Huyu kunia yake watu wanamuita Abu Sulma. Huyu mashairi yake mengi baadhi ya maswahaba walikuwa wanayapenda sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanavutiwa na vesi za huyu bwana ni Umar ibn al-Khattab. Alikuwa akimsikia Zuhairi anamwaga yale mambo yake, Umar ibn al-Khattab anafurahi sana, kwa sababu yeye alikuwa anafundisha hekima, busara, kukosoa kila kitu. Siku moja alisema maneno haya yafuatayo, nakupeni na nyinyi muyachukue, kama unaweza kuyaandika yaandike. Alisema hivi: waman yaj'alil ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alayhi wa yandamu, yule ambaye Atakayefanya wema kwa mtu ambaye astahiki kufanya wema, shukurani yake itakuwa atatusiwa. Nikisema atatusiwa mtafahamu eh? Ni Kiswahili hicho shemadadi. Itakuja siku atatusiwa, itakuja siku atafedheheshwa, itakuja siku atalaumiwa, alafu atakuja kujuta. Sisi walimu tuna misemo yetu ya mithali, tunasema shukurani ya punda, shukurani ya punda mateke. Hii ndiyo ilivyo. Haya yapo na tunayaona, haya yapo na tunayaona. Kwa hivyo hasara ya kukosa umoja ni lazima tutapigwa kama mpira wa kona, tutapigwa huku, tutapigwa huku, tutapigwa kule, ukienda kule chali, eh? Hakuna kwa kukimbilia, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mtume na ni ahadi ya Allah. Ahadi ya Mtume na ni ahadi ya Allah kwamba kama hamtokuwa wamoja, lazima mataifa yasiyomjua Allah ndiyo yatamiliki dunia. Na ndio hivyo, kwa sababu dunia hii ilikuwa inamilikiwa na Waislamu. Dunia ilikuwa inamilikiwa na Waislamu. Wapi tumekosea? Tumekosa umoja. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin. Imani haiwezi ikatengenezwa kama umoja hakuna. Watu wanakuwa na imani, wametoka katika kutengenezwa wa umoja, alafu ndiyo imani inachukua nafasi. Bila ya umoja hakuna imani, bila ya umoja hakuna amani, bila ya umoja hakuna maadili. Lakini hata huu wingi wetu huu ambao tupo tunajivunia sisi Waislamu kwamba sisi tuko wengi bwana hivi, tunaongopeana. Wama aktharu muslimina hina ta'uduhum walakinnahum fi naiba qalil. Mnajiona mko wengi, lakini kweli tukihesabiana hapa Waislamu tuko wengi, lakini katika suala la umoja na matatizo ni wachache. Huwezi ukawakuta Waislamu hivyo. Kwa hivyo hatari za kukosa umoja, kwanza tutamilikiwa na mataifa; pili, umoja wetu utatoweka na tutakuwa separate; tatu, uhasama, uadui, hasadi itachukua nafasi katika mioyo ya Waislamu. Alkhitam, hitimisho. Nawaomba sana, nawaomba sana, kongamano hili liturudishe katika umoja. Naomba sana tena sana, kongamano hili liturudishe katika umoja. Kuna watu wanachanganya, kuna kitu kinaitwa iftiraqu na kuna kitu kinaitwa ikhtilafu. Hivi ni vitu vya kisheria zaidi, kitaalamu. Ikhtilafu itabaki kuwepo mpaka kiyama kitakaposimama, ila tu itakuwa imegawanyika. Kuna tofauti ambazo mitazamo ambayo inafaa na mitazamo ambayo haifai, lakini itabaki. Kama mitazamo ilikuwepo katika enzi ya Nabiyullahi Daudi na Nabiyullahi Suleiman, kila mmoja alikuwa na mitazamo yake. Ikaja katika karne ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu Mtume akaridhia mitazamo hii. Mitazamo itakuwepo mashehe, hii mitazamo itakuwepo, haiwezi kufa, isipokuwa kitu ambacho hakitakiwi katika Uislamu, iftiraku, uhasama, kugombana, kukufurushana, yani kupeana maneno mabaya. Kuna watu wanaitwa ahlu takfir, ukifanya hili wewe motoni, ukifanya jambo hili tu wewe kafiri. Hile ndiyo haitakiwi katika Uislamu, hiyo ndiyo haitakiwi katika Uislamu. Siku moja namalizia katika kitabu yangu, Alikuja mlevi mmoja kwa Mtume Muhammad. Mtume akasema, hebu mpeni hadi, pigeni bakora. Pigwa bakora. Yule bwana akaondoka. Akakaa wiki moja, akaja tena. Kautwika kweli kweli, anayumba. Anayumba kweli kweli. Mara ngapi hiyo mashehe? Mara ngapi? Mara mbili. Mtume akasema mpigeni bakora, akapigwa bakora. Akakaa, baada ya kupita kama mwezi hivi akaja tena, anatoka huko anayumba. Mtume akasema mpigeni bakora, akapigwa bakora. Anaondoka, maswahaba wakawa wananong'onezana, wanasema yule sasa anafanya mchezo, anatakiwa alaniwe. Wananong'onezana. Wao walikuwa wanajua Mtume hasikii, kumbe Mtume kashawasikia. Akawaambia kufu alsinatakum, zuieni ndimi zenu kwa hilo ambalo mnalolisema. La talanuhu, msimlani huyu. Na sintopenda kuona katika sahaba wangu wanatokea wanamlani huyu mlevi cha pombe. Kwa sababu gani? Huwa yuhibbu Allaha wa rasulahu. Huyu kicha pombe anampenda Allah na mtume we Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tazama logic, falsafa ya Mtume Muhammad. Hebu angalia hapa, mlevi watu wanataka kumlani, lakini Mtume anawazuia, anaambia msimlani, na sintopenda kusikia katika sahaba wangu wanamlani huyu. Huyu anampenda Allah na Mtume. Kwa nini Mtume ameleta maneno hayo? Kwa sababu yule kila akilewa anajua mimi nimefanya kosa, anakwenda kwa Mtume, bwana Mtume, mimi nimeshaharibu bwana. Mimi Mtume nimeshaharibu bwana, unalolifanya lifanye kwa ajili yangu. Huyu anampenda Allah na Mtume, na itafikia kipindi huyu atabadilika. Na kweli alibadilika yule mlevi, anajipeleka mwenyewe. Wewe kweli kama angekuwa haipendi Uislamu na Mtume angekuwa anajipeleka? Asingeweza kujipeleka. Siku nyingine nakupeni mfano sasa wa hadithia wa hali yetu ya mazingira yetu ya kidunia ya sasa. Alikuja bwana mmoja kwa Imam Ghazali. Imam Ghazali, kwa wale wanaomsoma, asili yake ni Misri. Alikuja bwana mmoja akamuuliza swali, akamwambia, ya Imam, ma hukumu tariki sala? Nini hukumu ya mtu ambaye ameacha swala, haswali? Mtazame imamu alivyojibu. Imamu aliwaambia hivi, antakhudha biyadika ila almasjid, mshike mkono mpeleke wapi? Mashehe, mpeleke wapi? Mpeleke wapi? Mshike kwa mkono umpeleke wapi? Mimi na wewe tungefanyaje pale? Hukumu zetu, huyu kafiri akifa asizikwe katika makaburi ya Waislamu, atupwe kama mnyama, tena afai kabisa kukurubia msikiti. Imamu anamwambia mshike mkono mpeleke msikitini akaswali. Hiyo ndo falsafa ya umoja. Nawaambia tena Waislamu, wapelekeeni ndugu zenu huko maneno yafuatayo: kufu alsinatakum amman qala la ilaha, kufu alsinatakum amman qala la ilaha, zuieni ndimi zenu kwa yule aliyetamka la ilaha illa Allah. Tena Mtume akaenda mbali akasema, la tukafiruhu bidhambi, usimkufurishe kwa madhambi anayoyafanya. Wala tukhrijuhu min alislami biamalin, na usimtoe katika Uislamu kwa matendo yake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.